Bumana mu.
Izidi mtawala amani na kupatikana mashujaa zaidi.
Mtawala Godobo.
Aishi maisha marefu na mizimu na upande wake milele.
Mtawala Godobo.
Aishi maisha marefu na mizimu ya Bwana upande wake milele.
Leo ni siku ya kumkabidhi shujaa wetu kilichomstahili. Ajar. Jamani, vile mnavyojua, mtawala wetu yuko katika hali mbaya sana. Naombeni niwaweke wazi. Naelewa ya kuwa dawa pekee itakayomtibu mfalme wetu haipatikani sehemu yoyote ile isipokuwa msitu wa Nzenzekile.
Na kama vile ametuelezea mtabiri, inabidi asubuhi na mapema mashujaa wote wakiongozwa na shujaa wa msimu wa baridi Ajar.
Na safari hiyo itawagharimu siku 3. Mkichelewa tutampoteza mfalme wetu.
Hakika nimeyatoa maisha yangu sadaka kwa kila hali kwa ajili ya kumlinda mtawala. Hakika nimekula kiapo kulinda maisha ya mtawala kwa njia yoyote ile. Hivyo basi nipo tayari kwenda katika msitu wa Nzenzekile na kuweza kuleta dawa kwa ajili ya mtawala.
Hivi baba, ilikuwaje ukashindwa kumwangamiza mtawala?
Sebu mwanangu, wewe bado mdogo sana. Wewe bado mdogo, hauelewi kitu.
Baba, huoni ni hatari kwetu sisi? Tunajichimbia kaburi katika msitu wa Nzenzekile. Baba, Baba, sisi tunahitaji utawala baba.
Sikiza mwanangu, Najua ya kuwa unaelekea kule, ila wewe fanya kazi ndio kwa wewe. Hakikisha unamwangamiza Ajar.
Mzee, mzee, mzee. Hajari sio mtu wa kawaida kabisa. Nimemshuhudia Hajari akipambana na Nzezebo katika ule msitu. Hajari hubadilika hatari inapotokea. Baba, hii ni sawa na kunichimbia kaburi, kiti cha ufalme.
Hebu kaa chini hapa, ondoa shaka, ondoa shaka eh? Hebu sikia, nitakupa sumu iliyotumika kumdhuru mfalme. Wewe utahitaji tu kumjeruhi, kisha atapata udhaifu, kisha utaweza kukabiliana naye.
Mzee, hapo nimekuelewa. Lakini Hajari sio mtu wa kawaida. Hajari ni mtu hatari sana. Ila baba, naamini vita ni akili, ushindi taupata.
Wewe kafanya vile nimekuambia.
Nashukuru baba.
Mama, najua wasiwasi wako mkubwa ni kuhusu sisi wanao, lakini mama, ni kutoa wasiwasi, tutashinda.
Mama, mimi nafahamu vyema wakina kaka ni mashujaa, na pia naamini wataenda na watarudi na ushindi.
Ajari, Mzigo na Riko, wote nyie ni wanangu. Mnachoongea ni kweli, nyie ni watoto wangu, nawapenda sana, na isitoshe nimeishi na ninyi kwa muda mrefu kwa furaha, lakini kuna kitu kinanitatanisha wakati huu, kinaninyima amani kabisa kwa wakati kama huu, yani sijui.
Shangazi, ondoa mashaka kabisa na wasiwasi. Hii ni hatima yetu, haikimbiliki, na nakuahidi tutaenda na tutarudi salama salimini, kwani sisi ni mashujaa na ni jukumu letu kufanya hivi.
Wakati kama huu ni wakati wa hatari. Kwanza ni wakati wa njaa. Pili, katika kijiji chetu hichi cha Umamama huwa ni wakati ambao kabila la jirani wanatoka huko kwao kwa ajili ya mawindo, wanaingia kuja kuwinda, na wale watu ni watu hatari sana. Wakiwinda wakakosa wanyama, wakimpata mtu wanamla, wanakula watu. Ni watu wanaotisha, ni watu wa msituni, kabila la Mzezemo. Na ukiangalia hasa wakati kama huu wa baridi, kwa chakula kinakosekana. Sijui.
Mama, nakuahidi tutarudisha ushindi nyumbani, tena kwa kishindo cha ajabu.
Mama, unafahamu fikra ukoo wetu ni wa mashujaa. Na shujaa siku zote lazima apambanie ushujaa wake. Hata kama walikufa, sahau hayo yaliyopita. Wacha tutaenda vitani na tunaamini tutashinda.
Walikufa vitani watoto wangu, watu niliokuwa na wapenda, watu muhimu kwangu. Mume wangu alikufa vitani, kakaangu alikufa kwenye vita.
Lazima twende na tuweze kurudi ili kuweza kupunguza maumivu yaliyo katika moyo wako, ili nao waweze kuishi kwa amani huko Valhalla. Shangazi, tutaenda na tutarudi tukiwa salama. Tunaomba tupe ruksa shangazi,
Lakini walituletea ushindi, ndio waliotufanya tukaishi kwa amani na kwa furaha kwa wakati wote katika kabila letu. Lakini sipoenda vitani, ni nani ataenda vitani?
Mama, naamini hata baba alisema huu ni ukoo wa mashujaa. Ukiwanyima wakina kaka kwenda vitani, nani ataenda vita kwa vita?
Ndio hivyo malkia wangu, lazima itolewe sadaka maalum katika miungu ya Nzema.
Ni kweli mtabiri, ila mwanangu Goba bado ni mdogo sana, haiwezi kabadilishwa.
Huwa haibadiliki malkia wangu, labda chagua moja, mtawala au Goba.
Siwezi kubali mwanangu atolewe kafara, hata kama si mwanangu wa kumzaa. Mamake aliniachia majukumu makubwa sana ya kumlea.
Ni lazima niende kwa ajili ya maisha ya baba.
Goba,
Usihofu mama. Ni lazima niende. Kumbuka mimi ni damu halali ya mtawala.
Riko.
Za asubuhi.
Salama.
Ajal, leo niko tayari kutoa mwili wangu sadaka kwa ajili yako.
Hivi unakumbuka hata ulipiga kelele kama za Sonu?
Acha zako.
Niache zangu vipi? Alafu unajua kila nikikutazama nahisi kama kuna kitu unataka kuniambia, ila unachelewa, sijui kwa sababu gani. Niambie.
Nafikiria kuhusu safari yenu.
Kuhusu safari yangu ama yetu, ondoa shaka. Na si unajua hii safari ni lazima, maana hakuna wengine watakaoenda zaidi yetu, na ninakuahidi nikienda lazima nirudi salama. Mpenzi wangu, una hofu gani juu yangu?
Nenda, lakini ujue na kiumbe chako.